Watoto hapa nchini wameviomba vyama vya siasa kuzingatia mapendekezo ya masuala yanayowahusu yaliyopo katika ilani za vyama ili waweze kushiriki na kushirikishwa katika masuala mbalimbali ya kujenga taifa. Wakizungumza jijini Dar es Salaam, watoto kutoka katika halmashauri 10 hapa nchini wamevitaka vyama vya siasa kufafanua na kutekeleza mambo muhimu yaliyopo katika ilani za vyama, ikiwa ni pamoja na kuzingatia haki za watoto. Taarifa zaidi na Swaumu Mavura.
Zaidi ya watoto 80 kutoka katika halmashauri 10 za mikoa mbalimbali hapa nchini wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na haki za watoto. Miongoni mwa masuala walioyajadili watoto hao ni pamoja na kupatiwa huduma za afya bure, kuwepo kwa miundombinu ya watoto wenye ulemavu mashuleni, kuwepo kwa vituo vya afya katika maeneo ya vijijini, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu.
Iliyopita tulikuwa watoto hapa, tulikutana hapa hapa tukatoa mapendekezo ambayo tungependa yaingie katika ilani za vyama vya siasa hapa nchini Tanzania. Baada ya kutoa mapendekezo yale, basi leo tumefika hapa kupewa ule mrejesho na tuangalie, je, yapi hajawekwa. Kwa ripoti tu ya kawaida na kwa taarifa nzuri ni kwamba mengi yamewekwa na mengi yameachwa.
Katika swala la elimu wameangalia watu ambao wenye ulemavu. Kila siku tunaona Tanzania yetu ipo sana macho yao, yani macho yao yapo angavu kuangalia sisi ambao hatuna ulemavu wowote, lakini wale watu wenye ulemavu walikuwa wameweka kando. Lakini katika ilani zao sasa hivi tulivyoziangalia wamelenga sana watu wenye ulemavu kuliko na miaka nyuma iliyokuwa imepita.
Suhaila Msham ni mmoja wa watoto aliowakilisha watoto kutoka visiwani Zanzibar na pia atawakilisha watoto wa Tanzania katika mkutano wa Umoja wa Mataifa utakaofanyika nchini Marekani wiki ijayo, huku mtoto Khalid Mohamed akitajwa ni mtoto Mtanzania atakayepokea tuzo ya watoto huko nchini Taiwan.
Watoto wenzangu wameweza kunichagua kama mimi niweze kuwakilisha katika mkutano wa New York ambao unafanyika tarehe 18, ndipo ambapo tutapoweza kuweza kuwasili New York. Na pia watoto waliweza kunipa mapendekezo mbalimbali ambayo niweze kwenda kuwakilisha katika mkutano huo. Kwanza wameweza kuniambia kwamba elimu kwa upande wa Zanzibar pamoja na Tanzania bado iko duni, umaskini umeongezeka mpaka vifo vya mama na wajawazito pia vimeendelea.
Yapo maeneo mbalimbali vijijini vituo vya afya havipo, mpaka kituo kilichopo katika kata au kipo katika kijiji. Lakini pia hicho kituo unaweza kukuta mhudumu ni mmoja tu na yeye anachoka pia. Kwa hiyo muda mwingi ikifika jioni anafunga na kwenda kupumzika. Hivyo waongezwe wahudumu pale.
Kwa upande wake, mtaalamu wa habari na mawasiliano wa Save the Children amesema lengo kubwa la vikao vya mabaraza ya watoto ni kuwajenga watoto kujitambua na hatimaye kupata viongozi bora.
Kwa zoezi hili la kuwashirikisha tangu mwanzo watoto katika mchakato mzima wa kufikiria na kuangalia maendeleo ya jamii na maendeleo ya kwao wenyewe tunataka yawe vipi, tunajenga uwezo kwa mtoto kuwa na fikra, kuwa na mawazo ya kusema kwamba nataka maendeleo yawe aina gani, nachukua nafasi gani, mimi mwenyewe nashiriki vipi, na nataka nishirikishwe vipi, na nataka ninapotendewa nitendewe vipi, na tuwajibike wote kwa pamoja.
Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.